Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Deus Josephat ameonyesha wazi msimamo wake wa kumtaka mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe kumwachia nafasi makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ili aweze kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Deus amesema kuwa Mbowe alishawahi kumwamini Lissu kumpeperushia bendera ya Chadema katika kuwania urais wa Tanzania mwaka 2020, nafasi kubwa zaidi zenye changamoto za kitaifa, hivyo hana sababu ya kuzuia juhudi za Lissu kuongoza chama chenye kanda 10 pekee. Kama Mbowe aliridhia Lissu kugombea urais wa Tanzania mwaka 2020, sasa leo anashindwaje kuongoza chama ambacho kina kanda zake 10? Katibu huyo amesisitiza kuwa wote Mbowe na Lissu wana historia ya kukipigania chama na wamepitia changamoto nyingi katika siasa za upinzani nchini. Hata hivyo, amesisitiza kuwa mazingira ya sasa ya kisiasa nchini yanahitaji kiongozi mwenye sifa kama za Lissu. Mimi ninaamini kwa sasa tulipofikia kama nchi na siasa zake zilivyo, zinamhitaji sana mtu kama Lissu atekeleze pale ambapo mwenyekiti Mbowe aliachia. Deus ameongeza kuwa lengo la Chadema ni kufikia malengo makubwa ya kichama na kuunganisha wanachama wake kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa. Freeman Mbowe bado hajatangaza rasmi kama atagombea tena nafasi ya uwenyekiti wa taifa. Hivyo Disemba 18, 2024 Mbowe aliomba masaa 48 kwa ajili ya kuweza kujitafakari ndipo atoe maamuzi sahihi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.